Ni imani yangu ya kwamba mko salama, mnaendelea vizuri. Bwana wabariki tena katika jioni ya leo. Jioni ya leo tutakwenda katika kitabu cha Yona na somo letu la jioni ya leo nitakwenda nikimsubiri Yesu. Tutamtazama Yona anapopewa wito wa Mwenyezi Mungu. Marafiki zangu, jioni ya leo Mwenyezi Mungu ametupatia tena fursa ya kuwa hapa kuangalia mambo machache kwa ajili ya wokovu wetu. Ni furaha na raha iliyoje kwamba Bwana bado anahitaji kuongea nasi hata sasa. Asanteni kwa vipindi vyote vilivyopita na asanteni kwa nyimbo zote ambazo zimeimbwa mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Unapokimbia wito, Mungu anapokutafuta. Yona alipata wito akamkimbia Mungu badala ya kumkimbilia Mungu. Mungu akatuma dhoruba, lakini samaki akawa chombo cha usafiri katika maji kumsafirisha Yona. Biblia inaanza kwa kusema katika kitabu cha Yona sura ya kwanza, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukashehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamuombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni ipi? Nawe umtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Mstari wa 14, basi wakamjilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi akamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Basi ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki muda wa siku 3 mchana na usiku. Sura ya 2 mstari wa kwanza. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katikati ya tumbo la yule samaki, akasema, nilimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katikati ya tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu, maana ulinitupa vilindini. Mstari wa 10 na mstari wa 7, roho yangu inapozimia ndani yangu, nilimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia. Mstari wa 9, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Hilo ni neno la Bwana katika jioni ya leo. Hilo ni neno la Bwana katika jioni ya leo. Unajua wale sijawaelewa vile. Sijawaelewa vile. Hivi hapa Galilaya vipi? Nasema hilo ni neno la Bwana. Bado sijawaelewa vile. Hilo ni neno la Bwana. Yule nimemwelewa. Marafiki zangu, Yona aliitwa kwenda Ninawi. Ninawi ni mji ambao leo unaitwa Mosul kule Iraki. Lakini yeye akachagua kwenda Spain. Mahali alipokuwa Yona panaitwa Gath-Heferi, ni kilomita 4 kutoka Yerusalemu. Na yeye akachagua ya kwamba aende kilomita 3000 badala ya kwenda kilomita 700, maili samahani. Badala ya kwenda mile 700 akaenda mile 3000. Ni kana kwamba alienda mara tatu zaidi ya umbali ambao alitarajiwa kwenda na zaidi. Badala ya kwenda mile 700 akaenda mile 3000. 7, 7, 7, 21, 7. Mara nne. Mara nne. Alikwenda umbali mkubwa. Unapomwacha Mungu unaenda mbali mno. Na bahati mbaya huendi kwa ghafla. Unaenda taratibu taratibu, lakini kwa uhakika. Unaanza polepole, lakini mwisho unajikuta umeelekea mbali mno. Sauti ya Mungu ilikuwa rahisi tu: ondoka uende Ninawi. Yeye akachagua kuondoka kwenda Tarshishi. Unapoacha mafundisho ya Mungu, unaanza taratibu na fundisho moja, baadaye lingine, baadaye lingine, huamini chochote, mwisho unakataa yote. Ukisikia mtu anasema mimi sipendi idara ya wanaume hapa kanisani, sipendi idara ya wanaume, kesho atakuja na kingine. Kwa nini kuna nembo kwenye lesson? Kuna nembo kwenye lesson. Kesho atakuja na lingine. Nilikuwa mchungaji Arusha, mtaa wa Meru, na nikichunga makanisa 13 yanayoambaambaa katika milima ya Meru na kuelekea mpaka Mererani, Mbuguni, Mererani Central, Songambele, alafu naenda mpaka mahali panaitwa Landanai, alafu nakwenda mpaka mahali panaitwa Orkesbet, maeneo ya Umasai. Yaliibuka mafundisho ya uasi pale Mererani. Wakati huo yalipoibuka, kama ukifundisha mara moja, siku moja nilifundisha mara moja, hotuba, fundisho la siku moja, presentation moja, maswali 137. Nikaweka secretary anaandika maswali yale 137. Walipomaliza maswali yao 137, nikamwambia asanteni sana, ninaondoka, nitarudi siku ya Jumamosi. Wakasema huondoki pasta, lazima utujibu maswali yetu. Nikamwambia nyinyi mmeyafikiria kwa muda mrefu, nitakuja Jumamosi ijayo. Wakaniambia tunataka majibu hapa. Nikawaambia nilikuja kwa hiari yangu na hivi ndivyo mnavyoniona ninaenda. Nikatoka nikaenda. Nilihangaika na kushughulika na watu wale. Sometimes wanakuudhi, wanakuuliza swali la kukuudhi. Alafu ukichukia unasema okay, ambaye hakubaliani na kanisa atoke. Sasa okay. Yesu aliacha 99 akafata mmoja. Sasa wewe unatuambia tutoke, huyo ni roho gani aliyeko ndani yako? Kwa hiyo wanakutegea, wanakukamata. Wakati mwingine tukawa tunavunja taratibu wakati wa shule ya Sabato, tunatoa masomo ya kujibu zile hoja zao. Mmoja anainua mkono anasema, Pastor, Biblia inasema ya kwamba kila kitu kiende kwa utaratibu. Sasa wakati wa lesson wewe mbona umefundisha hayo mambo? Ina maana umeacha utaratibu sasa. Ilikuwa ni mpaka Bwana alipoleta mafunuo ya jinsi ya kushughulika nao ndipo ile hali ilitulia. Na kufupisha story ile, ilipotulia Tanzanite ikasheki, ikayumba. Biashara ilipoyumba, wengi wakaondoka, wengine wakaenda Dar es Salaam, wengine wakaenda Mwanza. Baada ya muda, mwaka huo huo na mimi nikaondoka nikaenda Mwanza. Wengine nikakutana nao wako kule Mwanza wanasali kule Isamilo kule wapi, wengine wanasali hapa Dar es Salaam kule wapi Manzese wapi kule wanasali. Baadaye Tanzanite ikarudi, wengine wakarudi tena, lakini wakawa kwa sehemu kubwa wamepona kile kiburi kilichokuwa ndani ya baadhi ya watu waliokuwa pale.
Nakumbuka siku moja wakati president wa conference amekuja kushughulikia jambo hilo, mmoja alisimama akasema, kabla hatujaendelea hebu tupige magoti tuombe. Yaani yuko katikati ya mkutano kule, yeye ndiye anatoa maelekezo ya kufanya maombi. Pastor akashtuka haraka kwamba haya ni mapepo haya. Yaani mtu tu yani anatokea katikati kule anasema hii jambo ni kubwa sana, hebu tupige magoti tuombe. Ni kweli kuomba ni sawa, lakini huyu jamaa, huyu roho anayemuongoza ni roho gani? Pastor akamwambia subiri kidogo, subiri kidogo, maelekezo yote ya maombi yatatokea hapa mbele. Ndio akatulia. Akatulia. Unapoasi unaanza na jambo moja, kisha linafuata lingine na kisha linafuata lingine. Hayaji kwa mara moja wala hayaji kwa mkupuo. Yona anaambiwa ondoka uende Ninawi. Yona anaamua kuondoka kwenda Tarshishi. Anaambiwa nenda maili 700. Anasema mimi nitakwenda maili 3000. Yona anaambiwa nina kazi ninayotaka ukaifanye. Lakini Yona naye anafikiria, anasema lakini nafikiri Mungu haelewi. Ninawi sio mji wa kwenda kuhubiria. Ninawi imechafuka. Habakuki anauita the city of blood, jiji la damu. Jiji la damu. Wawezaje kwenda katika jiji la damu? Kikweli inaleta mantiki. Wawezaje kwenda kwenye jiji ambalo umeambiwa ni jiji la mauaji? Lakini Mungu anasema nenda katika lile jiji la mauaji. Wewe unasema nafikiri Mungu, nadhani hii jambo hujalifikiria vizuri Mungu. Na nafikiri unajua kibinadamu, tunaongea kibinadamu maana sisi ni binadamu. Kibinadamu huyu jamaa alikuwa yuko sawa kibinadamu. Kuna mahali ukiambiwa uende unafikiria mara mbili. Nilikuwa nasoma na jamaa mmoja, rafiki yangu huyu, akaniambia alikuwa kanali wa jeshi la Sudani. Sasa alikuwa ameacha na amekuja anasoma uchungaji. Akaniambia, "Pasa, ninaomba twende ukafanye makambi Sudani ya Kusini." Wakati Sudani ilipokuwa imechafuka. Nikamwambia Sudani, mimi niende. Yaani ninavutavuta hivyo ili abadilishe mawazo. Na yeye habadilishi. Ananiambia twende Sudani ya Kusini. Unajua Sudani ya Kusini kuna nyakati ilikuwa imechafuka mno. Na nyakati hizo ndizo ananiambia twende Sudani tukafanye makambi. Nikamwambia makambi, mimi makambi, hakuna wahubiri wengine huko mpaka mimi. Wewe hapo tunataka twende huko Sudan. Yaani ngoja nikwambie, ziko safari ukipewa unaamshwa kwenda. Siku moja nikapata kasafari kakwenda Marekani. Nilipopata katika safari nikapiga haraka simu kuulizia kwamba je, visa nitapata hii visa. Jamaa mmoja akaniambia visa ya Marekani. Baadaye nikamwambia kwa hiyo niache tu. Akasema, jaribu tu, lakini visa ya Marekani sasa hivi ngumu sana. Basi nikaelekezwa namna ya kufanya, nikaingia kwenye mtandao, nikajaza form, nikajaza form, zikaenda. Tunasaidiana na mwenzangu mwingine yuko Arusha, mwingine yuko Morogoro, hapa ninafanya nini, mwisho tukamaliza. Tulipomaliza nikapewa appointment ya kufika ubalozini, ubalozi wa Marekani, siku ya tarehe 10 na 12 hivi, natakiwa nifike siku ya Jumatatu. Na siku ya Jumatatu haikuwa nzuri kwangu kwa sababu ndio iliyokuwa siku natakiwa nisafiri. Kwa hivyo nikawahi, nikatoka na ndege ya siku ya Ijumaa, nikashuka pale Dar es Salaam pale uwanja wa ndege pale, nikawahi mara moja kwenye hoteli, nikaacha kabegi, nikakimbia kwenda ubalozini. Nilipofika pale ubalozini wakaniambia appointment yako inaonyesha wewe unakuja Jumatatu. Nikamwambia ya, lakini mimi nimeona niko serious sana na hii jambo, kwa hiyo nimeona nije Ijumaa. Wakaniambia hey, huku hatufanyi mambo ya namna hiyo. Wewe ni Jumatatu, njoo Jumatatu. Nikamwambia Jumatatu hamtaki leo. Wakaniambia yani kama unadhani una dharura andika email. Kwa Nilikuwa na Galaxy pale, nikaandika email yangu pale, nikaituma. Nilipotuma pale ikanijibu saa ile ile kwamba hiyo sio dharura, wewe njoo hiyo hiyo Jumatatu. Basi nikaondoka. Ile Jumaa, Jumamosi, Jumapili ilikuwa ndefu sana, na Jumatatu ikafika. Jumatatu ilipofika nikafika pale. Nilipofika nikapita nikapita nikafika, nikakutana na mama huyu, kizungu chake sijawahi kufundishwa shule. Mama mtu mzima hivi ana umri mkubwa, akaniuliza maswali mfululizo. Akauliza swali la kwanza, naambia pardon. Anauliza, naambia come again. Anauliza, naambia repeat, kindly repeat. Mwisho tukapatana. Akaniambia uje Alhamisi. Nikamwambia ninatakiwa kusafiri leo. Akaniambia unataka kusafiri leo? Nikamwambia ndio. Kwa nini ulidhani unaweza ukasafiri leo na wewe huna visa? Nikamwambia niliamini kwamba utanipatia visa. Tatizo moja wakati ule, moja ya kitu alichoona alikuta kuna visa ya nchi za Kiarabu. Akaniambia why America at this time? Kwa nini uende Amerika sasa? Maana kidogo kulikuwa kuna namna fulani hivi. Akaniambia kwa nini sasa unataka kwenda Marekani? Inaonekana ulishaenda huku kwa Arabu huku. Nikamwambia sasa hii ndio na kazi ya kwenda Marekani. Akaniambia okay, sawa sawa. Aka njoo Alhamisi. Alhamisi nikamwambia Alhamisi ni mbali mno. Mbali sana. Akaniambia kwa nini ulidhani? Nikamwambia, nikamweleza. Akaniambia okay, una ticket? Nikamwambia sina sasa hivi hapa sina, lakini naweza nikakuletea baada ya muda mchache. Akaniambia nenda kalete ticket. Bwana wewe. Hey, ile hamu ya kwenda Marekani. Nikakimbia haraka kule posta kule, nikarudi na tiketi yangu pale. Niliporudi na tiketi pale nikapewa visa. Huyo huyo nikaenda kwenye hoteli nikachukua kabegi kangu, huyo nikapanda nikachukua taxi ikaenda Buguruni. Si mahali pazuri Buguruni. Buguruni kulikuwa kuna jam kubwa. Magari hayaendi. Nikaona hii inaniletea giza, ndege itaniacha. Nikashuka kwenye ile nikapanda bajaji, bajaji nayo ikakwama. Nikaona hii naachana nayo. Boda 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 mpaka airport. Ninakimbia nafika pale shwa shwa shwa, niko kule juu tayari. Maana sasa mimi naenda Marekani. Marekani. Si mtu wa kawaida sasa, ni Marekani. Na sasa mambo yakaiva. Ngoja nikwambie, ile safari ilikuwa na vituko. Saa 5 za usiku tukaondoka na lidege hilo asubuhi tuko Amsterdam. Tunafika Amsterdam, wakaniangalia wale jamaa, kuna security ya Marekani, wakaniangalia, wakasema, wakaniangalia, wakasema ulipata tiketi jana? Visa jana? Na safari jana? Akakimbia tena akaenda kwa mkubwa kule. Wakaja wakanizoa mzima mzima, nikaenda nao mpaka kule, wakachukua begi wakaangalia wakaangalia wakaangalia, wakakuta kachupa. Unajua ushamba bwana, ushamba haumtoki mtu haraka. Wakakuta kachupa kamaji ya KLM, ndege nyingine. Nimebeba kamaji kale kadogo kale ka robo lita kale, nimetoka na kamaji kwenye ndege nyingine eti ninataka niende nao. Na hii hapa nikaambia hako ni kamaji kangu kakunywa. Wakasema maji haya hayawezi kwenda Marekani. Unajua Marekani wanajidai sana. Yaani nimegundua ni afadhali kwenda mbinguni kuliko kwenda Marekani. Wakasema haka kamaji, maji haka, maji umetoka wapi? Maji ya umetoka maji ya Afrika. Hey, yani wakakatupa kale kamaji kangu. Wakaniambia haya ondoka, nenda. Nikaenda nikawahi haraka nikawahi huyo nikaenda. Nataka nikuambie, ziko safari unafikiri mara mbili, ziko safari unapenda kwenda, yani unaamshwa, yani unatamani, yani unasubiria ili uondoke, una hamu ya kwenda. Ngoja nikwambie, Yona anaambiwa nenda Ninawi, lakini Ninawi ni jiji la damu, jiji la damu, jiji la mauaji. Ungekuwa wewe unapenda kwenda, sio? Wewe ungependa sana kwenda mahali pa wanaua watu, wanaua, unaambiwa wale wanaua, wale wanaua. Yaani ni lazima tufikirie mara ya pili kwamba hivi huyu jamaa kweli tumlaumu tu saa zote? Hivi ungekuwa wewe? Mimi niwaambie, kuna safari Hata waimbaji wangu hawa Wanyegezi, kuna safari mkizipata mnaamshwa amshwa, alafu kuna nyingine wanasema ah, ngoja tu twende, ngoja tu twende, ngoja tu twende. Lakini nafikiri hapa Geza mlipenda pia kwenda kuja, si ndio eh? Mlipenda maana hii ni bongo bana. Hata kama ni haya ni bongo. Bongo. Yaani bongo eh. Yaani ngoja nikuambie marafiki zangu, pako mahali unapenda kwenda. Pengine unaenda lakini kichwa hakiendi na wewe. Miguu inaenda lakini unasema sijui kama nitafika, sijui kama ni salama. Yona anaambiwa nenda Ninawi, jiji la damu, jiji la wauaji. Yona anafikiria, Yona anateremka hata Yafa, Biblia inasema. Yona anateremka hata kwenye merikebu. Yona ananunua tiketi. Yona anaingia ndani ya merikebu. Yona anashuka mpaka pande za chini za merikebu. Yona anajilaza usingizi. Yona anapata usingizi mzito. Waebrania wanaita radom, usingizi mzito. Sio wa malepelepe, sio kusinzia sinzia. Analala usingizi mzito. Ule usingizi wanaita usingizi wa pono. Analala jumla kule chini. Mambo yanaharibika. Mambo yanaharibika. Meli inaanza kupita katika nyakati zilizo ngumu. Mabaharia wanaogopa. Mabaharia wakiogopa, utafanyaje wewe abiria? Mabaharia wameogopa. Mabaharia wanachanganyikiwa. Mabaharia wanazunguka kushoto na kulia. Lakini mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu amelala. Ziko nyakati watu wa serikali wanapohangaika, eti mtu wa Mungu amelala, anachapa usingizi, hawezi kuombea hata nchi yake. Na yeye analalamika, na yeye ananungunika. Ngoja nikuambie marafiki zangu, sisi wa Kristo tumeitwa kuombea taifa letu, kuombea nchi yetu, maana Mungu ameahidi ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao. Sio hivyo tu, anasema nitaiponya na nchi yao. Wanatakiwa wanaume na wanawake watakaosimama na kuombea nchi ya Tanzania. Wanatakiwa wanaume na wanawake watakaosimama na kuliombea kanisa. Wanatakiwa wanaume na wanawake ambao hawataacha kuomba. Watasema ingawa tunaona kama mambo hayajatulia, lakini yuko Mungu anayeweza kutuliza. Yuko Mungu anayeweza kusimamia. Na Mungu anaahidi, anasema kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba. Yaani kana kwamba Mungu anafanya mkataba na wanadamu, kana kwamba ni watu sawa na yeye, watu na Mungu wanalingana. Yaani Mungu anajishusha, anafanya mkataba na mwanadamu. Anasema ikiwa watu wangu, kama mpangaji na mpangishaji, anasema ikiwa watu wangu watajinyenyekesha na kuomba, wakiacha njia zao mbaya, Mungu anasema basi nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao. Mungu alafu anasema nitaiponya nchi yao, nitaponya kanisa lao, nitaponya uchumi wao, nitaponya magonjwa yao, nitashughulika nao. Mungu anafanya mkataba, anashuka, anajadili na watu, anasema kama watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, wakiziacha njia zao mbaya, wakinitafuta uso katika maandiko, basi ninafanya dili nao, ninafanya biashara nao, nitawasikia, nitawasamehe. Si hivyo tu, anasema nitaponya nchi yao. Haleluya, haleluya. Yuko Mungu anayetaka kufanya mkataba nasi. Yona anachagua kukimbia. Mungu anamwangalia Yona, ni kana kwamba Mungu anamwambia sijamalizana na wewe bado, sijamalizana na wewe. Mungu ni Mungu anayetoa nafasi nyingine. Ninachelea hata kusema ni nafasi ya pili. Anatoa nafasi nyingine kwa mtu wake, anatoa nafasi nyingine. Unajua, ngoja niwaambie, wengi wetu tulioko hapa, kama si Mungu kutupatia nafasi nyingine, tulipaswa kuwa tumeangamia. Unajua hata hivyo dunia hii baada ya dhambi ilipaswa iangamie, maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Lakini tukapewa nafasi nyingine. Yesu Kristo mwana wa Mungu asiyejua dhambi akaangikwa katika msalaba. Siku ile ya Ijumaa wakamwangika katika msalaba. Siku ile ya Ijumaa wakamtemea mate. Siku ile ya Ijumaa wakamkejeli. Siku ya Ijumaa wakamuua katika msalaba, kifo cha aibu. Nataka nikwambie, wasanii wanachora na kuonyesha Yesu wangu amefungwa kitambaa fulani kwenye kiuno. Nataka nikwambie, walimwangika Yesu katika msalaba uchi uchi, Bila mavazi. Jua likaona haya, likafumba macho yake. Kati ya saa 6 na saa 9 jua likatulia, likaacha kufanya kazi, ikawa giza katika nchi. Yesu Kristo akaangikwa katika msalaba, abebe dhambi yako, abebe dhambi yangu. Yesu Kristo akaangikwa. Ninasema habari zake Yesu Kristo ambaye siku ya Jumamosi akakaa kaburini, lakini siku ya Jumapili amefufuka, yu hai. Huyu Yesu tunayesema habari zake yu hai. Ningekuwa mimi ni Confucius, ningekuwa mimi ni Mhindu, sijui ningehubiri nini. Ningekuwa mimi nahubiri habari za Kishinto, ningekuwa nahubiri habari za Taoism, sijui ningesema. Ningekuwa nahubiri habari za Hinduism, sijui ningesemaje. Maana wakwao hawajafufuka. Wao viongozi wao bado hawajafufuka. Wakwetu amefufuka, yuko hai. Yuko hai na anasema nakuja tena kuwachukua marafiki zangu, nakuja tena kuwachukua marafiki zangu. Katika jioni ya leo Yesu Kristo, Biblia inasema kwa habari ya Yona, Yona akachagua kwenda Tarshishi badala ya Ninawi, akachagua kwenda uelekeo mwingine. Na Biblia inaripoti katika mstari wa 4 pale, anasema upepo, Bwana akaleta upepo. Sasa upepo ukiletwa na Bwana, unafanyaje? Kumbe kuna baadhi ya maupepo yanaletwa na Bwana. Upepo. Bwana akaleta upepo baharini, ikawa tufani kubwa. Bwana akaleta upepo, mabaharia wakaogopa. Mabaharia wakaenda wakamuuliza, wewe unaitwa nani? Kazi yako ni kazi gani? Na wewe umetoka wapi? Naye akasema mimi ni Mwebrania. Wakamuuliza, tutendeje? Maana mambo haya maana amewaeleza, tutendeje? Maana tuko kwenye dhiki. Yona akawaambia, kwa kweli hii biashara ni inanihusu mimi, maana mambo yangu na Mungu hayako vizuri. Sasa mnikamate mnitupe. Yona, kwa nini unataka watu wakukamate? Yona, si utoke tu mwenyewe. Ngoja nikwambie, wako watu hata kwenye kanisa wanaweza wakaliumbisha kanisa, lakini hatoki. Anasema kama mmeniona, kama mna ushahidi mnifute. Mnifute, mnifute. Nifute. Si utoke tu mwenyewe. Anataka mnikamateni mnitupe. Yona, mbona utuhangaishe tukubebe? Ngoja nikwambie, kuna watu korofi kweli kweli. Yaani yeye angeweza kutoka mwenyewe piu akaenda, lakini anasema mnikamateni mnitupe, ndio bahari itatulia, maana mimi nimekoroga mambo, kwa hiyo nikamateni mnitupe. Yaani unajua, yani kuishi bado anapenda, lakini tena aliyoyafanya anajua hastahili kuishi. Merikebu inahangaika. Wale manahodha baada ya mjadala mrefu wakamwambia Mungu, hili jambo sasa tusiwe na hatia juu ya mtu huyu, sasa tunafanya kama alivyotuelekeza mtu wako, maana amesema yeye ni Mwebrania na amesema tumtoe. Wakamkamata wakamrusha, na walipomrusha akakutana na bodaboda iko pale baharini inamsubiri, akaangukia kwenye bolti, akakutana na samaki, akamezwa na samaki, akiwa ndani ya samaki, ndani ya samaki kwenye giza tororo, ndipo anapiga magoti anaomba. Ngoja nikwambie, wako watu mnachelewa mno, wako watu tunachelewa mno, wako watu tunachelewa mpaka ukiwa mgonjwa ndio unasema waiteni wazee wa kanisa, waiteni wazee wa kanisa, nataka kutubu dhambi zangu nyingi, nataka kutubu. Bado unasubiri yale, unasubiri mpaka unakufa, una faida, unasubiri nini? Ngoja nikwambie, yani sasa amefika mahali haoni tena reverse gear hakuna. Sasa waiteni wazee wa kanisa waniombee, nife tu kwenye mikono ya Mungu. Waiteni wazee wa kanisa. Wewe wazee wa kanisa hukuwataka siku zote, wazee wa kanisa hukuwajali siku zote, ulikuwa unawatukana wazee wa kanisa. Wazee bana, wazee kila saa matangazo ya hela, matangazo ya hela tu. Yani hawa wazee bado wanasema sadaka ya nani, bado sadaka ya majengo, na sadaka ya Kariakoo, bado wanasema sadaka ya nini, bado wazee hawa bana. Yani wazee bana hawajielewi hawa. Yani wazee bana sadaka ya kambi, sadaka ya wazee bana, wazee wa sadaka, sadaka tu hawa. Yani kila ukipanda pale ni sadaka tu, ni sadaka tu. Hawa wazee hawa, ngoja mwaka uishe tutawapiga chini. Wewe Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki kwenye giza tororo, Yona anapiga magoti anaomba ndani ya tumbo la samaki. Nataka nikwambie, hujaenda mbali mahali ambapo Mungu hawezi kukusikia. Sijui uko wapi, lakini hujaenda mbali ambapo Mungu hakusikii. Ndani ya tumbo la samaki Yona akaongea na Mungu, na Mungu akamsikia Yona, kana kwamba hilo ni jambo dogo. Yona akaomba, Alafu ninafurahishwa na jinsi sura ya pili inavyoweka jambo hili. Yona akaomba akiwa ndani ya tumbo la samaki. Lakini nataka nikuambie, Yona alipoomba jambo likatokea. Jambo likatokea. Unaposoma katika ile sura ya pili, wakati Yona anapoomba kuna kitu kinatokea. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katikati ya tumbo la yule samaki. Akasema, nilimlia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitika. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Anamomba na anajua Mungu anasikia, yuko mbali ndani ya tumbo la samaki. Anasema Mungu amenisikia. Sasa mstari wa 9 anasema, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukurani. Sasa jamaa yuko ndani ya tumbo la samaki. Sasa nitakutolea sadaka. Tena anasema kwa kushukuru nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Yaani ameshaona akiwa tayari ametoka. Yaani ingawa yuko ndani ya tumbo la samaki, lakini ameona jinsi ambavyo ameshatoka. Anasema nitakutolea sadaka. Nilimlilia Bwana akanisikia. Anasema nimemkumbuka Bwana, nitaweka nadhiri, nitatoa sadaka. Samaki kikawa ni chumba cha sala, chumba cha sala, mahali pa ibada ndani ya tumbo la samaki. Akaanza kumshukuru Mungu kabla mambo hayajatokea. Niko hapa jioni ya leo kukukumbusha ya kwamba Mungu ana kazi kwa kila mtu na kila mtu, kila nafsi. Mungu ana kazi na kila nafsi. Na nukuu katika Testimonies volume 9 na ukurasa wa 26 anasema kila mtu ameitwa kutoa ujumbe maalum kwa ajili ya wakati huu. Kila mtu ameitwa kutoa ujumbe maalum. Kila mtu ana divine commission. Kila mtu. Kila mtu. Kila mtu ana divine assignment. Kila mtu. Yaani kila mtu ana divine, ana kazi ya kufanya katika ulimwengu. Yaani wewe hujaja kuzaliwa ili uishi waseme alizaliwa, aliishi, alikufa. No. Wewe umezaliwa kwa makusudi maalum. Kila mtu ana kazi ya kufanya. Wasiseme baadaye marehemu alizaliwa, marehemu aliishi, marehemu alikufa. Hakuna kitu hapa katikati. Yaani hapa katikati ni zero. Marehemu alizaliwa, marehemu aliishi, marehemu alikufa. Marehemu hakufanya chochote. Marehemu hakufanya chochote. Hata kanisani alikuwa anakuja mwisho mwisho amechelewa, anakuja wakiambiwa wanaume wabaki, yeye anakimbia. Watu wote wanamuona amevaa suruali, wanasema hivi yule si ni mwanaume yule? Yule anaenda na masikio yake. Yaani amezaliwa alafu akafa. Hamna kitu alichofanya. Wanasema washiriki wote wabaki. Ya, kijana anaondoka anasema hiyo madingi ndio wanabaki. Madingi ndio wanabaki. Yeye huyo anaenda, kijana anadunda, anaenda, anadunda upande upande anaenda. Maana yeye amemaliza, yeye hahusiki. Ngoja nikwambie, kila mtu, Ellen G. White anasema, kila mtu aliyezaliwa katika ulimwengu huu ana nafasi ya kazi katika dunia hii. Na ngoja nikwambie, Ellen G. White anasema katika kitabu Evangelism, hakuna mtu mwenye nafasi mbinguni ambaye hakuwahi kuwa na nafasi ya kazi duniani. Yaani hakuna mwenye kiwanja mbinguni ambaye hakuwa na kiwanja cha kazi duniani. Ili uwe na nafasi mbinguni, lazima uwe na nafasi ya kazi duniani. Kazi gani? Sijui. Roho akuongoze. Kazi gani? Lakini lazima uwe na kazi, lazima uwe na utumishi fulani. Yaani huwezi ukazaliwa tu hivi mpaka unapita. Siku moja tulikuwa tunapokea mshiriki mpya, wakati niko mchungaji associate pastor mtaa wa Moshi, tunapokea mshiriki mpya. Wakati tunapokea mshiriki mpya pale kanisani, swali likaulizwa, huyu mshiriki inaonekana leo hayupo, ni nani anayemfahamu? Ni nani anayemfahamu? Watu wakawa hawamfahamu vizuri. Alikuwa ni kijana mpole hivi na mkimya mkimya hivi, mpole kama mchungaji Mmamba, na kwa hivyo alikuwa hajulikani pale kanisani. Na wakauliza ni nani? Mmoja akajibu, akainua mkono akasema ni shemasi mkuu. Akasema huyo kijana ndiyo yule aliyenunua saa ya hiyo hapo ya kanisa hiyo, ndiye ambaye aliyenunua. Akasema ndiye aliyenunua hiyo saa. Wangapi wanaokubali tumpokee? Wote tumpokee, tumpokee. Maana walau Amefanya kakitu anaonekana. Wako watu anaingia kanisani anatoka na raha yake ni kuingia na raha yake sasa, miaka miwili nasali pale, niko pale Geiza pale, lakini hakuna anayenifahamu pale, niko Geiza pale, naingia natoka, hakuna anayenifahamu, wabazazee wanifahamu, mashemasi wanifahamu, yani mimi sifahamiki pale. Tukitoka pale nje mimi show naenda zangu, yani nasali, lakini yani raha yake ni kuingia na kutoka. Ngoja nikwambie, unadhani una surprise watu, utashangaa umejisurprise mwenyewe usiingie mbinguni. Maana wale watakaoingia mbinguni ni wale wenye nafasi za kazi hapa duniani. Nini kinatokea katika huu mstari wa 9? Labda tuangalie mstari wa 9, sura ya pili mstari wa 9. Kwanza kabla ya pale, huyu jamaa anashangilia. Biblia inasema anashangilia, anamshukuru Mungu. Yuko ndani ya tumbo la samaki, anamwambia Mungu asante, nitakutolea sadaka, nitakuwekea nadhiri. Mungu asante. Wanatakiwa wanaume na wanawake ambao wanaanza kushukuru kabla mambo yao hayajatokea. Hiyo sasa ndio ibada. Unaambia Mungu naomba unipatie nafasi niende nikasome, alafu naambia asante Mungu maana ninaenda, asante maana nimefaulu, asante maana nimepata shule, asante maana ninaenda. Unaanza kushukuru, usio mpaka uone. Unaomba juu ya kampuni yako, unaambia Mungu bariki kampuni yangu, alafu unaanza kumshukuru Mungu, unaambia Mungu asante maana kampuni yangu imekuwa kubwa sana, itakuwa na mtandao mkubwa Tanzania, kampuni yangu imefanikiwa, asante Mungu. Unaomba kwa ajili ya familia, bado unaomba, yani kabla halijatokea unamshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu na unafanya maandalizi. Unamwambia Mungu nipatie mwenzi wa maisha, nipatie kijana, nipatie kijana ambaye atanifaa, anioe. Mungu asante, asante maana nimepata. Unaanza kwenda kuangalia gauni la harusi, unaanza kwenda kuangalia gauni la harusi maana tayari umeshaomba. Unaanza kuangalia ukumbi kwamba nadhani tutafanyia sherehe kwenye ukumbi hapa, wakati tu hata mchumba hajaja. Hiyo sasa ndio imani. Unasema Mungu wangu nipatie binti wa kumuoa, alafu ukishamaliza unasema asante Mungu maana nimepata, asante Mungu maana nimepata. Unaanza kwenda kuangalia kwamba utavaa suti ya rangi gani. Unauliza hivi mwaka huu wanavaa katalogi, mwaka huu ni suti ya rangi gani ya mwaka huu, hivi sherehe yangu nataka ifananeje? Unaanza kutafuta suti wakati binti hajapatikana. Unaanza kutengeneza uwanja wa kupaki magari yako wakati hujanunua lolote. Unaanza kuweka mahali pa kupaki bodaboda zako za biashara. Unasema bodaboda zangu zitaingilia hapa, zitakaa hapa, wakati hujapata bodaboda hata moja. Unaanza kuona mambo. Yona akiwa ndani ya tumbo la samaki akamshukuru Mungu, akasema Mungu asante maana nimepata, asante Mungu maana nimepata, asante Mungu maana nimefanikiwa, nitakutolea sadaka, asante Mungu, asante Mungu maana nitaweka nadhiri na kutolea sadaka. Alipofanya jambo hilo, Bwana akamuelewa. Alipomwelewa, si ule mstari wa 10 sasa. Biblia inasemaje? Sura ya pili mstari wa 10 anasemaje? Akasema Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Bwana akasema na yule samaki. Samaki anamsikia Mungu. Yona anamsikia Mungu. Je, sisi tutakataa kumsikia Mungu? Samaki anatii. Samaki anatii. Samaki anatii. Wakati mwingine samaki amekuwa na akili kuliko mwanadamu. Unaposoma kitabu cha Malaki ziko hoja 8. Mungu anasema, mwanadamu anasema. Mungu anasema, mwanadamu anasema. Mungu anasema, mbona hamnitolei zaka na sadaka? Mwanadamu anasema. Mungu anasema, mmeniibia ninyi taifa hili lote. Mwanadamu anasema, tumekuibia kwa namna gani Mungu? Jieleze Mungu. Mungu anasema, mwanadamu anasema. Mungu anasema, mwanadamu anamwambia Mungu, lete ushahidi.
Tumekuibia kwa namna gani? Mungu anasema leteni zaka na sadaka kamili. Mungu anasema, mwanadamu anasema. Biblia inasema samaki akamsikia Mungu. Je, mimi nitakataa kusikia sauti ya Mungu? Samaki akaelewa. Samaki akaambiwa sasa nimekuelewa. Mungu akasema na samaki. Samaki akasema nimekuelewa Mungu. Nimekuelewa Mungu. La kwanza nilikuelewa mapema ili nisibieyushe huyu jamaa, nisimfanyie digestion huyu jamaa, nisimmalize huyu jamaa. Yani samaki alipomkula Yona akammeza, samaki akafunga kwa lazima. Samaki amefunga. Kwa hiyo tumbo halifanyi jambo lingine. Na sasa anaambiwa peleke Yona ukamwage kule ninakotaka. Samaki akatii. Samaki. Kuna samaki zina akili kuliko mwanadamu. Jioni ya leo, je, yuko mtu anayesema Mungu wangu, ninaomba nisikie sauti yako. Ninaomba nikuelewe ukisema. Ukiniagiza mahali niende. Ukiwa na kazi unataka nifanye, nifanye. Baba, ninataka nikuelewe. Maana hata hivyo sauti ya Mungu leo haitasema moja kwa moja, itasema kupitia watumishi wake. Na Mungu anasema ninataka nikutumie. Huwezi kupata mahali mbinguni kama hukuwa na mahali pa kazi duniani. Jioni ya leo anaweza kuweko mtu anayesema Mungu wangu, nisaidie kujua sauti yako, kuipenda sauti yako, kuifuata sauti yako, usinipite, usiniache. Kama ni hamu yako, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Rafiki yangu, ikiwa hii ni hamu yako, kwa nini usisimame? Simama, simama. Ile praise team tafadhali. Praise team, njooni mtuongoze kwa wimbo namba 35. No, namba 22, namba 22. Njooni mtuongoze kwa wimbo huo, namba 22, namba 22. Tunapoimba wimbo namba 22, wakati tunapotafakari juu ya Mungu huyu ambaye tunatamani ya kwamba tusikie sauti yake, wakati tunapoongozwa na hii praise leading team, praise leading team watakuwa wakituongoza kwa wimbo namba 22. Tunapoimba wimbo namba 22, fanya maamuzi ya kwamba Bwana asikupite katika maisha yako. Bwana asikuache. Bwana akutendee mema. Bwana akutendee mema, asikuache. Fanya maamuzi jioni ya leo. Wako watu kwa kuzembea hawatapata fursa ya kuokolewa. Si kwa sababu Mungu hakuwafuata, si kwa sababu Mungu hakuwapa nafasi ya pili, lakini kwa sababu walijifanya vichwa vigumu, wakasema sisi hatuelewi. Namba 22. Namba 22.
Uje hapa mbele kabla hatujapata maombi ya jioni ya leo. Njoo, tembea uje, tembea uje. Njoo tufanye maombi pamoja hapa.
Sina ya kutegemea ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu na kuabudu. Bwana, Bwana, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Wewe tu mfariji, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine. Bwana, Bwana, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite.
Kabla hatujaomba, yuko mtu kwenye mkutano huu anayesema ninalo jambo, nayo mambo mawili matatu, ninaomba Bwana anifanyie, anifanyie. Ninamwomba Bwana anifanyie. Huyu Mungu ambaye aliweza kumtoa Yona katikati ya tumbo la samaki, alimhifadhi na baadaye kumtoa na kumtumia katika ule mji mkubwa wa Ninawi uliokuwa na watu zaidi ya 120,000. Kama yuko mtu katikati yetu anayesema, Mungu wangu, ninayo mambo yangu mawili matatu, ninaomba unifanyie, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Sijui ni jambo gani, lakini najua yuko Mungu anayefanya mambo. Sijui ni haja gani, lakini yuko Mungu anayefanya mambo. Mungu huyu akutendee muujiza na maajabu katika maisha yako. Mungu huyu akutendee muujiza na maajabu katika maisha yako. Mungu huyu akutendee muujiza na maajabu katika maisha yako. Teremsha mkono wako, teremsha mkono wako. Anaweza kuweko mtu mmoja ambaye aliwahi kubatizwa zamani, lakini aliiacha njia. Anaweza kuweko mtu mmoja ambaye hajawahi kubatizwa, lakini ana umri na akili za kutosha, anasema nataka kubatizwa, biblical baptism, ule ubatizo wa kibiblia. Na uko miongoni mwetu, tunahitaji kukuombea mtu wa namna hiyo. Unaweza kuwa mmoja, unaweza kuwa mahali fulani, unasema nahitaji wiki hii nibatizwe. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu ili tuweze kukuombea. Inua mkono wako juu. Hii ni saa yako, hii ni saa yako. Unaweza ukadhani kuna kesho, lakini kesho isiwe yako. Unaweza ukadhani nitafanya maamuzi haya na sitatumia muda mrefu, lakini yaweza kuwa mtu mmoja anayesema, Mungu wangu, niliwahi kuamini lakini niliacha njia mahali fulani, ama sijawahi kufanya maamuzi haya, maamuzi ya busara yanayofanywa na watu wenye akili ya kubatizwa, sijawahi kufanya maamuzi hayo. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako. Hatutatumia muda mrefu, hatutatumia muda mrefu. Basi kila jicho liinamishwe, kila kichwa kiinamishwe, kila jicho lifumbwe. Baba, Baba, kama ishara ya kwenda chini ya msalaba wa Calvary, tumesogea chini ya mimbari hii kujisalimisha kwako, kwa sababu kwako kuna uweza, kwako kuna nguvu, kwako kuna ukombozi. Mara nyingi si chache umetuagiza kufanya mambo hatukufanya, na tukadhani sisi ni wajanja. Tuhurumie kushindwa kwetu. Kama Yona ulimuokoa, tena neema yako ikamfuata mara ya pili. Wewe ni Mungu ambaye maneno yetu hayatoshi kueleza ukuu wako. Jioni ya leo wako watu waliosogea hapa chini ya mimbari hii kama ishara ya kwenda Calvary. Wako watu walioinua mikono yao kama ishara ya kwamba wana mambo yao mawili matatu wanayotamani uwafanyie. Wewe ambaye unaongea na samaki, samaki asikie. Jioni ya leo kila mwenye mambo yake mawili matatu anayekuomba mfanyie sawasawa na fadhila zako. Tutendee miujiza na maajabu, maana wewe ni Mungu unayeokoa. Lakini unapotufanyia yale mambo mengine ya maisha, tunaomba utuokoe. Tunaomba utusamehe dhambi, utupatie ushindi wa dhambi, utufanye watoto wako wanaotembea katika mapenzi yako. Hivi karibuni sana utakusanya watoto wako Yerusalemu ya mbinguni. Sisi nasi tuwe miongoni mwa wale ambao watakusanywa na kuishi Yerusalemu ya mbinguni. Usitupite katika jioni ya leo. Baba, hao watu hawakuja hapa kwa sababu hawana mambo ya kufanya ya dunia hii, kwamba hawana mahangaiko ya kupitia, lakini wamekuja kwa sababu wanakutafuta Mungu wa mbinguni. Jioni ya leo tutendee kwa rehema, tutendee kwa huruma. Ni sisi ambao wakati mwingine hatuja kusikia, lakini tumekuja jioni ya leo chini ya msalaba, chini ya Calvary, mahali ambapo damu yako ilimwagika. Tunaomba ututengeneze, tupatie jioni njema, ukatupatie usiku mwema, ukatupatie raha na furaha ya wokovu, ukatupatie amani na ushindi wa kutembea pamoja nawe. Na akiweko mmoja ambaye hajafanya maamuzi, Roho wako asimuache. Yule roho aliyemfuata Yona amfuate tena na yeye, ili afanye maamuzi ya busara. Asante kwa kutusikia. Tupatie amani na raha, tupatie usiku ulio mwema, ukatutunze, ukatupatie tena kesho, maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu. Amen. Amen.